Akina mama, vijana na wazee, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo naendeleaje? Poleni na kilimo, lakini hongereni pia. Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa kijiji, tunashukuru sana kwa kuandaa mkutano huu. Kwanza nianze kwa kuomba msamaha, tumechelewa leo, hatukupanga kuchelewa kabisa na tuliwahi vizuri. Tumeanza kule Ibembwa, tulienda na muda vizuri. Wakati tunaelekea kumalizia wakatuletea taarifa kwamba mtoto mmoja ametumbukia kwenye bwawa. Kwa hiyo ikabidi tuahirishe mkutano tuende kule bwawani. Tumekwenda pale, tulipofika pale tumemtafuta chini kwenye ile bwawa, amepatikana na tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Tumesikitika sana. Kwa tutumie nafasi hii kwanza kuwapa pole familia, wananchi wote wa Ibembwa na sisi sote kwa ujumla. Tumeuchukua ule mwili tumeupeleka Mbozi Mission. Tunamwombea mtoto wetu ambaye alikuwa na miaka kama 8 hivi, ametumbukia kwenye ile bwawa na amepoteza maisha. Namwombea roho yake ikae mahali pema peponi. Amen. Kidogo imebidi tuchelewe kwa sababu imebidi na sisi tushiriki tuone nini kinafanyika. Sasa tumewaachia kule Mbozi Mission ili uchunguzi ufanyike zaidi, lakini pia taratibu zingine za serikali zifanyike, na hatimaye tutapata utaratibu kwamba mazishi kama ni kesho, kama ni nini yatafanyika. Kwa hiyo nawapa pole pia Wanaiganduka, maanake na nyinyi tumechelewa, na nyinyi msiba unawahusu. Poleni sana.
Kwa majina naitwa Ebi Kita, ni mkazi wa Ibembwa. Nilikuwa shambani napita njiani, watoto wakatoka wamekimbia ghafla, kananiambia mtoto ametumbukia kwenye bwawa la maji. Watoto takriban watoto 8. Sasa wengine walikuwa wanafua nguo, wengine walikuwa wanachunga ng'ombe. Huyu mtoto alikuwa kwenye kundi la wanaochunga ng'ombe. Ndio akasema kuna mwenzetu alikuwa ametumbukia kwenye maji, ameibuka na akazama na kuelea kama amezama moja kwa moja akashindwa kutoka. Baada ya hapo nikaanza kukimbia kwenda kwenye kituo cha kuomba msaada, nikakimbilia pale kwa mbunge, alipo mbunge wetu wa CCM Mheshimiwa Sunga. Nikatoa taarifa kwa mkuu wa polisi, bahati nzuri alikuwepo pale na watu waliokuwepo, tukaja kwenye eneo la tukio. Hawa watoto kuja kuoga hapa siwezi nikathibitisha, kwa mimi mwenyewe nilikuwa napita ni njia, ila kwa mazingira niliyokuta watoto wameonekana wametoka kuoga. Ila sasa kwa majina ya watoto na ya watoto wenyewe kwamba niseme ni huyu na huyu inakuwa ngumu.
Kwa majina naitwa Michael Mgala, ni mkazi wa kijiji hiki cha Ibembwa. Ni kweli baada ya kusikia tukio hili nimesikitishwa sana, kwa sababu sio mara ya kwanza, ni mara ya pili saizi matukio yanatokea kwenye bwawa hili. Lakini sasa kwa ushauri wangu, ili matukio haya kuweza kukoma kabisa na kuisha, nilikuwa natoa ushauri kwamba kama ingewezekana haya mabwawa, wahusika haya mabwawa waweke uzio, kwa maana ya kwamba watu wanashindwa kuingia hapo. Hii itasaidia. Bila kufanya hivyo matukio yanaweza yakaendelea, lakini wakishaweka uzio au waweke wigo ambao utazuia mtu asiweze kuingia kiurahisi. Ni kweli masikitiko tumeyapokea. Nafikiri nyewe kama serikali muweze kutusaidia lisimamiwe hili ili tuweze kuweka wigo ili matukio yasiwe yanajirudia.
Mlalila ni mkazi wa Ibembwa. Mimi kama nashauri, hii ni tukio la mara ya pili kuweza kutokea kwa watoto kuweza kudumbukia kwenye bwawa lile hapo. Kwa ushauri wangu, mimi naomba tu ushauri kwamba waweze kuweka vizuizi vya weke zile nyaya, sababu kwa mara ya kwanza serikali iliweza kuwashauri kwamba waweke kizuizi hiki kidogo hiki hivi, waweke hizi nyaya. Kwa hiyo inatakiwa kwamba waweze kuweka zile kubwa, zile nyaya kubwa ili kuweza kunusuru watoto, kwa sababu tunawaambia watoto wasiende huku, bado wanaendelea kuja kwenda kuogelea.
Mimi nawashauri tu waweke kizuio kubwa, ndipo itaweza kutusaidia kuweza kutoa hivyo vifo visitokee mara kwa mara. Wazazi mimi nawashauri tuweze kuwakemea, wasiweze kuwakemea watoto ili wasiweze kuogelea mtoni.
Majina naitwa Sadoki Sostin Mwasenga, afisa mtendaji wa kata ya Msia. Asante. Nashukuru kwa nafasi hii niliyopewa ya kuelezea tukio la mtoto aliyedumbukia kwenye bwawa pale kijiji cha Ibembwa katika siku ya leo. Katika bwawa lile, hii ni kwa mara ya pili inatokea, na kwa mara ya kwanza hatua tulizozichukua tulimwelekeza yule mwenye mmiliki wa bwawa kwamba ikiwezekana alifukie lile bwawa au kama itashindikana basi aweke uzio kwenye lile bwawa, lakini mpaka leo bado hajalizungushia lile bwawa na hajalifikia lile bwawa. Kwa hiyo kwa tukio lililotokea kwa siku hii ya leo, naamini tutaenda kumchukulia hatua kali za kisheria endapo labda tena atashindwa kuchukua zile hatua tulizomuelekeza kwamba zifanye, basi tutamchukulia hatua za kisheria. Maanake lile bwawa pale hata kama analitumia kwa ajili ya matumizi ya shamba, inatakiwa liweke katika usalama mzuri ambapo watoto hawawezi kwenda kudumbukia pale. Kwa hiyo ikiwezekana pale inatakiwa azungushie wigo, aweke mlango pale, hata kama watoto wanaingia wanafika pale wasiwezi kuingia katika lile bwawa. So pale watoto ukiangalia mazingira yale, hakuna sehemu nyingine wanaweza wakachota maji pale au kuoga. Kwa hiyo tunachohitaji ni wananchi wa pale kwa ujumla washirikiane pia kuwakataza watoto kwa ajili kwamba wasiwe wanasogea maeneo yale. Kwa hiyo naomba rai kwa wananchi wa kijiji cha Iganduka na kata nzima ya Msia, wote wenye mabwawa wayaweke mabwawa yao katika usalama mzuri, ili labda majanga kama haya yasiweze kutokea. Kwa hiyo naombeni sana wanakata ya Msia.
Kwa majina naitwa ndugu Goodwell Mwendapule Mgali, diwani wa kata ya Msia. Awali ya yote nina masikitiko makubwa sana juu ya tukio lililotukuta leo. Tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa Mbunge Japhet Ngailonga Hasunga, alikuwa na ziara ya kutembelea vijiji vitatu. Kwa bahati mbaya, kijiji tu cha kwanza ambacho ndio tumeanzia, tukakutana na bahati mbaya ya mtoto kutumbukia kwenye bwawa. Kwa kweli hii inasikitisha na tunasikitika sana kwa haya yaliyotukuta. Baada ya kutokea, ilibidi tuahirishe ule mkutano na tuende kwenye tukio. Baada ya kufika pale, ikabidi mwili wa mtoto uokolewe kwenye bwawa na tuutoe nje, na kwa bahati nzuri tulikuwa na askari mkuu wa kituo cha Igamba. Baada ya hapo, ilibidi tutoe gari moja ndani ya gari mbili tulizokuwa nazo impeleke mochwari Mbozi Mission. Hivyo basi, kwa kweli pale mahali hapajawa salama sana, na hata mara ya kwanza mwaka juzi au mwaka jana kama sikosei, mtoto alitumbukia mwingine pale pale. Hivyo basi, mimi mwenyewe ushauri wangu, inabidi mwenye bwawa atengeneze, azungushie wigo ambao aweke hata angalau mlango, maana inaonekana maeneo yale watoto ni watundu sana. Haina namna, pakiwa uwazi vile inawezekana tukaendelea kupoteza watoto wengine zaidi. Hilo ndilo ombi langu, na itabidi nimuombe moja kwa moja kumwelekeza hilo, ili angalau panaweza labda pakawa usalama. Pia pamoja na hilo, licha ya hilo, naomba wananchi wote, majirani wa maeneo yale, wajitahidi kuwa jirani na watoto, na ikiwezekana wawape angalau elimu kuhusiana na tukio la leo, kwa sababu yule mtoto alipokuwa anatumbukia hakuwa peke yake, alikuwa na watoto wenzake ambao wakipewa elimu kwa tukio na waliloliona, walioshuhudia, inawezekana wakaelewa na wakaacha kwenda pale mahali. Hivyo kwa wazazi wa yule mtoto tunaahidi kushirikiana nao, tunasubiria watupe ratiba ya mazishi ili tuone tunashirikiana vipi namna ya kumtoa marehemu mochwari, pia na kwenda kumzika mahali ambapo watasema wanamzika yule marehemu. Nashukuru, hayo ndio yangu machache kwa tukio hilo lililotokea siku ya leo.